Naam, asante sana Nicholas Wambua kwa Maisha Afrika hayo ambayo inahusiana na tamaduni na mengi tu ambayo yanajiri katika bara Afrika, hususan masuala ya tamaduni. Kwa kusonga mbele basi tuweze kuzama mzima mzima katika masuala ya mahojiano au swala kuu weekend hii, tukiweza kuchambua mawili matatu ambayo yameweza kujitokeza katika bara Afrika sawa na maeneo mengi ambayo yapo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hebu sasa tupate mahojiano ya wiki.
Nam, shukran sana Francis Mtalaki. Jumapili nyingine ambayo tunaangazia maswala ya siasa hapa nchini Kenya, tukisubiri kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne wiki ijayo ama kesho kutwa, basi tutakuwa tunaangazia maswala ambayo yanaandamana na kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na vilevile mpango wa NASA ambapo waliweza kusema kwamba watakuwa pia wanamwapisha kinara wao Raila Odinga. Labda tuone ni yepi ambayo labda anaweza ibuka wakati huo, na siku ya leo tuko naye wakili Bwana Alutalala Mukhwana ambaye bila shaka ni wakili na vilevile ni mchanganuzi wa maswala ya siasa. Siku ya leo labda tuangazie kindani tu kuhusiana na haya maswala. Karibu sana kwenye Afrika Mashariki.
Nashukuru sana kakangu, karibu sana, nikukaribishe na asante sana kwa kunikaribisha. Nashukuru.
Hebu tuanze hapa mwanzo kabisa hapa kwa Rais Uhuru Kenyatta kuapishwa kwake. Labda ina maana gani kwa taifa sasa? Joto la kisiasa limetulia na sasa tunaenda kuapishwa kwa rais.
Kisheria ni mwelekeo mzuri, maana yaashiria kwamba sasa shughuli za uchaguzi zishakwisha na rais ndio huyo kapatikana, kachaguliwa na sasa ndio yuapishwa ili sasa aanze hatamu yake ya pili. Kwa hivyo kisheria, naam, kuonyesha ishara kwamba mambo yatulia sasa. Kisiasa sioni kama kwatulia, maana upande ule wa upinzani umesikia wakilalamika kwamba wao hawatomkubali wala kumtambua Rais Kenyatta na kwamba wataendelea na shughuli zao za kuhakikisha kwamba wamembwaga chini pamoja na uongozi wake. Kwa hivyo kisheria ndiyo yaelekea kwamba kuna utulivu, kutakuwa na utulivu baada ya kuapishwa kwake. Lakini kisiasa, maoni yangu hayo, ndipo mkoko anza kualika maua. Maoni yangu hayo.
Na labda kuna hili swala kama ulivyogusia ni kwamba bado hali ya kisiasa haijatulia hapa nchini, na ukagusia upande wa upinzani, na tumeona upinzani wakisema kwamba kuwe na yale mabunge ya mwananchi. Labda hili huenda likageuza hali ya kisiasa ama uongozi wa Jubilee siku za usoni.
Ikumbukwe kwamba hii shida ilianza pale ambapo Tume Huru ya Uchaguzi almaarufu IEBC iliamriwa na mahakama kwanza iende na ikashughulikie uchaguzi kwa namna ambavyo inawiana na katiba pamoja na chaguzi zingine zote za kisheria. Na ikafuatia kwamba wananasa waliona kwamba wao kahujumiwa, kwamba sheria haikufuatwa. Na pia ikaonekana kwamba katika IEBC kulikuwa na malumbano, makamishna upande mmoja wakionekana kuegemea wana Jubilee na wengine wakionekana kuegemea upande wa NASA. Na ndipo sasa tumefika hapo ambapo Raila Odinga kaasi na akasema kwamba hatoshiriki. Sasa hapo ndipo kitumbua kiliingia mchanga katika hii shughuli nzima ya marudio ya kura. Na wakati tumeelekea kwenye chaguzi tarehe 26, nchi imeona mgawanyiko mkubwa ajabu, kwamba sehemu moja ikawa haitaki kushiriki katika kura, na hata ikielekea kwamba katika maeneo fulani 27 nadhani hayakushiriki katika kura. Vile vile kukawa na tetesi kwamba wale waliojitokeza kupiga kura walikuwa ni asilimia ndogo sana, japo IEBC ikasema hilo si kweli, ni asilimia 38. Kwa hivyo mahali tulipo sasa, ifahamike kwamba nchi haijapata suluhu kisiasa. Haijapata suluhu kwa sababu ya hayo matatizo ambayo nimeelezea. Kwa hivyo swali lako kwamba siku za usoni mabunge ya wananchi yaliyoanzishwa na wananasa yatadhuru vipi mtazamo mzima wa kisiasa hasa kuelekea serikali ya Jubilee? Ni vigumu. Ninavyoona mimi ni kwamba Raila Odinga na wenzake wameshikilia na wanasema kwamba sharti uchaguzi utakaofanywa, kwa sababu wao wameshikilia kwamba katika siku 90 lazima kura zirudiwe, na hizo kura zikirudiwa zio zinarudiwa katika hali ambayo si hii IEBC iliyoko, ni IEBC tofauti, na mtazamo huo ni mtazamo wenye haki, wenye kuaminika na ambao ni wenye uangavu. Hilo litaleta shida kwa sababu nao Jubilee washaingia serikalini, washashikilia. Hivyo ni vigumu sana kubashiri kwa hakika siku za usoni kutakuwaje. Ambalo laweza tu kutoa afueni katika hizi shughuli zote za mtafaruku ni iwapo wananasa watachoka, waseme ah, bwana tumepigana lakini naona tulipofika tuache tu. Hiyo ndio suluhu peke yake. Lakini wasipochoka na ukiendelea na ile ari, mimi sioni kama tunasimile kama taifa.
Lakini kuna dalili za kuchoka kwa NASA
Swali zuri, sioni dalili. Wajua huyu Bwana Tinga mara nyingi amekuwa ni mwenye kutoeleweka. Lolote afanyalo, hata kihistoria ukiangalia, kuna nyakati ambazo ameonekana kalemewa kabisa, kawa ni mwenye kushindwa, kila mtu akawa anamtoroka, naye akajinyenyekea, akajifanya mjinga hafifu, hata kuingia kwenye eneo la adui. Ilifanyika wakati aliingia kwa chama cha KANU.
mwaka 2002.
Naam, akawa sasa kamezwa. Wakati ule nembo ya chama chake NDP ilikuwa ni tingatinga, nembo ya KANU ilikuwa ni jogoo. Kejeli zikakithiri kwamba jogoo kameza tinga. Hatimaye ni ikawa jogoo kule kumeza tinga kumegeuka ni balaa. Tinga kanguruma ndani ya tumbo la jogoo mpaka jogoo kamtema, sijui amtema kwa mdomo, sijui alimtema kwa upande gani, lakini hatimaye tinga akatoka kule akawa ametoka pamoja na hata makamu wa rais wakati huo, na ndio kaleta haya mabadiliko ambayo ameona. Kwa hivyo mimi ninavyoona, swali lako kwamba mimi ninavyoona, naona dalili, ni vigumu kuelewa Tinga.
Jubilee wakati wa kuchukua hatamu mwaka 2013 walikuwa na manifesto ambao walipatia wananchi kwamba kuna mambo ambayo ingetekeleza, ambapo kufikia siku ya leo kuna yale ambayo wameweza kufanya, lakini kuna mengine ambayo bado yanabakia tu kama ahadi. Na manifesto akatoa tena mwaka 2017 ambayo itaongoza kuelekea hadi mwaka 2022. Labda usemi wako ni upi kuhusiana na haya? Mwananchi ana matarajio yote ya manifesto mpya ambayo Jubilee imepeana ama itakuwa hali tu kama ile ya mwaka 2013?
Kuna mchanganuzi mmoja ambaye alisema tangia uhuru wa taifa hili mpaka sasa deni la taifa lilikuwa ni trilioni 1.75. Kwa hivyo unaweza ona kwamba katika kipindi cha miaka 4 peke yake serikali ya Kenya imekopa zaidi ya namna ilivyokopa katika miaka 50 ya uhuru. Katika miaka 4 imekopa trilioni 2.25. Katika miaka 50 ya uhuru wetu ilikopa trilioni 1.705. Iwapo hizo hesabu ni za ukweli, basi unaona kwamba tumekuwa ni wenye kula zaidi kuliko kutengeneza, twala zaidi ya namna ambavyo tutazalisha kama taifa, na hilo litakuja kutuweka katika shida kubwa ya madeni. Jambo la pili ambalo mimi naona tuna tatizo katika Jubilee ni ule uwiano wa taifa, kwamba sisi kama Wakenya tumekuwa sasa tumegawanyika zaidi ya namna ambavyo Jubilee ilivyotupata. Jambo la tatu ni kwamba matatizo ya kihistoria sana sana, ukikumbuka mwaka 2007 ile kamati ya Kriegler iliyozungumza kuhusu wizi wa kura na namna gani turekebishe, Rais Kenyatta na timu yake hawajalishughulikia. Kuna ile kamati ya Ndung'u Land Report ambayo ilisema ni namna vipi tusuluhishe matatizo ya mashamba hasa upande wa pwani, upande wa Rift Valley na zile sehemu zote ambako kuna malalamishi ya mashamba. Serikali ya Jubilee imetupilia mbali. Na ukisikiza malalamishi ya wananasa sasa, hayo mambo yamo. Wasikia wanasema tutaka kujitenga. Kwa nini? Kwa sababu mashamba yetu yameibiwa, mashamba yetu tumedhulumiwa. Kwa hivyo kwangu mimi uwiano wa kitaifa umekuwa ndio changamoto kubwa sana ya serikali ya Jubilee. Yote tisa. La kumi ni kwamba tunakokwenda, iwapo hatutakuwa tumeungana kama taifa, Mkikuyu kwa Mjaluo, Mkisii kwa Mluya, Mkamba kwa Mpokomo, sisi wote kabila 42 na 3, iwapo tutakuwa na uwiano, hata yale maendeleo ambayo Rais Kenyatta anatuahidi hayatakuwepo, maana kila jamii itakuwa inavuta upande mwingine. Na nikimalizia kakangu, yeyote awapo yule, awe ni mwana Jubilee au ni mwananasa, Popote alipo katika nchi ya Kenya afahamu kwamba tofauti tulizonazo zisiwe ni tofauti za kuangamizana, maana japo hatuwezi kuelewana, yafaa tujue kwamba sisi tuishi Kenya na tutabaki kuishi katika Kenya. Hivyo mimi nawaomba wananchi wenzangu ni tuwe ni wenye amani. Amani ni jambo kuu kwa yote, na wale wengine wote wanasiasa wawe ni wenye kuhubiri amani, maana pasipo amani hamna lolote litakalowezekana.
Naam.
Asante sana,
Shukrani sana. Asante sana Bwana Mukhwana kujiunga nasi kwenye Afrika Mashariki.
asante sana, asante kwa kunialika.
Naam. Naam. Francis Mtalaki huyu hapa amekuwa ni Mukhwana Alutalala ambaye ni wakili na vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, tukiangazia hili na hasa kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne, na aliposema ni kuwa Wakenya sasa kazi wanayo Jubilee kubwa zaidi ni kuwaleta pamoja Wakenya kwenye kiwango kimoja, kuhakikisha kwamba kila Mkenya ana uwezo wa kujitegemea, na hivyo basi taifa kama taifa la Kenya tutakuwa Wakenya ambao wote tuko pamoja, tutaunganishwa pamoja na ule umoja wa kuwa kwamba sote tunaweza kujitegemea. Kwa Mtalaki, tuzidi na kipindi cha Afrika Mashariki.
Na baada ya mahojiano hayo, mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, lakini nikirudi ni sehemu ya tatu ya kipindi Afrika Mashariki, ambapo tutaweza kujadili mengi ambayo yameweza kujiri katika bara Afrika sawa na maeneo mengine ya bara Europa.